Uliyeitwa ili uweze kumtolea Mungu, ili uweze kuwa global donor, ninakwenda kukuombea ili Mungu akabariki mkono wako, akabariki biashara yako, akabariki huduma yako, akabariki ndoa yako, akabariki kazi yako, akabariki nafasi yako, akabariki safari yako, akabariki mipango yako. Ninakwenda kukuombea. Nitatoa maombi ya jumla leo, lakini nitakupa utaratibu endelevu ambao tutakwenda nao katika vipindi vinavyokuja, ambapo kila wakati tutakuwa na kipindi kimojawapo kinachoitwa maombi kwa ajili ya mfadhili wa ujenzi makanisa. Ninakwambia ni fursa inakuja ambayo itakuwa ni kitu cha kitofauti sana, kitakwenda kubadilisha maisha yako, kitakwenda kubadilisha biashara yako. Pendwa msikilizaji, ninapenda kukualika katika kipindi chetu cha siku ya leo ambacho nitakwenda kukutambulisha hivi punde. Lakini awali ya yote nipende kukukumbusha katika kipindi chetu kilichotangulia tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inaitwa Global Donor. Siku hii ya leo tunapenda kukuletea kipindi tulichokuahidi kwamba tutakuletea siku hii ya leo, kipindi ambacho kina mada nzuri inayoitwa maombi maalum kwa ajili yako Global Donor au mfadhili wa ujenzi makanisa. Lakini kabla tujaingia katika kuyafanya haya maombi maalum, nipende kukueleza mambo kadha wa kadha ambayo ni ya msingi kabla tujafika huko. Moja, kwa nini huduma ya ujenzi makanisa? Huduma ya ujenzi makanisa imekuwepo kwa sababu Mungu aliongea nami mtumishi wake kwa ajili ya kunionyesha haja ya kuwa na huduma hii ambayo inatokana na changamoto ambazo watumishi wa Mungu wengi wanaoanza kazi mpya sehemu sehemu katika nchi yetu ya Tanzania, yamkini pia nje ya nchi ya Tanzania. Changamoto zinazohusiana na upatikanaji wa viwanja, lakini hata vinapokuwa vimepatikana, uwezeshaji wa ujenzi wa miundombinu ya kuabudia makanisa inakuwa ni changamoto kubwa. Watumishi hawa ambao kimsingi wameitwa kwa ajili ya huduma ya madhabahuni ambayo ni ile ya mwito mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoiacha kwa kanisa lake, akiwaagiza wanafunzi wake wakati ule kabla hajaondoka, akiwaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa viumbe vyote, mkiwafundisha, mkiwafanya watu kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yote niliyowafundisha ninyi. Hii ndiyo wito maalum ambao kanisa limepewa, hususani kwa watumishi wa madhabahuni. Lakini kikubwa kinacholeta changamoto ni hawa watumishi walioitwa kwa ajili ya madhabahuni kuutumia muda wao ambao walipaswa wajikite katika kuujenga mwili wa Kristo, wajikite katika kuihubiri Injili, lakini wanajikita zaidi na zaidi kugawanya muda kidogo wahubiri Injili, waujenge mwili wa Kristo, waombee waumini, wafundishe waumini, lakini muda mwingine wanaojikita wa kutosha muda katika kutengeneza mazingira haya ya kupata majengo ya kuabudia. Lakini ikumbukwe Yesu pia anatuambia kupitia Injili zake, yeye ni ndio mwili ambao sisi sote tumeungamanishwa ndani yake. Mtume Paulo vivyo hivyo anasisitiza ya kwamba mwili wa Kristo, kanisa ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo, lina viungo vingi.
Mimi na wewe yuamkini ndiye miongoni mwa hao viungo vya mwili wa Kristo. Na kama ni viungo vya Kristo, kila kiungo kina kazi yake maalum. Mkono una kazi yake, kichwa kina kazi yake, shingo ina kazi yake, mguu una kazi yake. Katika mwili wa Kristo tuna mitume, tuna wachungaji, tuna walimu, tuna manabii, tuna wainjilisti, hao wote. Lakini pia tuna viongozi, tuna mashemasi, tuna wale wa masaidiano, watu wa mashauriano, watu wa kusimama kwenye kazi za mikono, ambao ni pamoja na mimi na wewe, ambao tumeitwa katika eneo hili. Mimi nimeitwa kwa ajili ya eneo hili la kuhamasisha, kuwezesha, kufanikisha masuala ya ujenzi wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama ndio hivyo, kama mimi nimeitwa katika eneo hili, katika kipindi kilichotangulia nilikwambia ya kwamba wewe ni mfadhili, ni global donor, na kwamba kama wewe ni global donor ni kwa sababu Mungu ndiye mwenye kila kitu. Yeye ndiye mwenye fedha, yeye ndiye mwenye dhahabu, yeye ndiye mwenye mali, lakini yeye ndiye mwenye dunia hii yote. Na wewe na mimi ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo sisi sote tu mali yake. Kwa hiyo sisi sote tu watumishi wake. Mungu kama mfadhili mkuu amewekeza ndani yetu, amewekeza ndani yako. Hiyo mali ambayo anaita ni yake iko ndani yako, ili amekupa wewe kama dhamana uishikilie wakati wowote anapoitaka. Sisi tunatakiwa tuiachie, tumpe yeye. Lakini vivyo hivyo ametuahidi, tukitoa Mungu anaenda kutubariki, ya kwamba hatupungukiwi, bali kila tunapotoa, ambapo yeye atakapotuhitaji kutoa, na sisi tunabarikiwa. Sema amen. Sema amen. Ndivyo ukweli ulivyo. Saa hii, leo hii nimekuletea habari njema ya kwamba ninapenda kwenda kukuombea maombi maalum. E mtu wa Mungu, wewe uliyeitwa ili uweze kumtolea Mungu, ili uweze kuwa global donor, ninakwenda kukuombea ili Mungu akabariki mkono wako, akabariki biashara yako, akabariki huduma yako, akabariki ndoa yako, akabariki kazi yako, akabariki nafasi yako, akabariki safari yako, akabariki mipango yako. Ninakwenda kukuombea. Nitatoa maombi ya jumla leo, lakini nitakupa utaratibu endelevu ambao tutakwenda nao katika vipindi vinavyokuja, ambapo kila wakati tutakuwa na kipindi kimojawapo kinachoitwa maombi kwa ajili ya mfadhili wa ujenzi makanisa. Ninakwambia ni fursa inakuja ambayo itakuwa ni kitu cha kitofauti sana, kitakwenda kubadilisha maisha yako, kitakwenda kubadilisha biashara yako. Na hivyo basi ninaomba sasa ukaambatane nami ninapoenda kuomba kwa ajili ya wewe global donor. Sikiliza, weka imani yako sawa sawa. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyeteuliwa kwa ajili ya huduma hii, na mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana katika eneo hili. Sikiliza ninapoomba maombi haya, weka imani pamoja na mimi, na Mungu hakika anaenda kukutokelezea. Twende pamoja. E Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtumwa wako huyu ambaye ndiye tunamwita global donor. Huyu mtumishi ni mfanyabiashara wa biashara hiyo maarufu ambayo inamwingizia kipato, lakini wakati mwingine amekumbana na changamoto za kumtosha. Wewe Mungu unajua hicho amekuwa akikulilia. Ninamweka mkononi mwako sasa. Yeye amesikiliza neno hili la utoaji, amesikiliza neno hili la ujenzi wa makanisa, na anaamini ya kwamba Mungu, habari hizi ni njema. Na hivyo Mungu, namsogeza mbele yako huyu global donor, huyu mtumishi wa Mungu ambaye yuko tayari kukusikiliza wewe, kukuamini wewe. E Mungu, ninamweka mkononi mwako sasa katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninaomba ukashike hiyo biashara yake.
Baba, hiyo biashara ya nyanya, hiyo biashara Bwana ya matunda, hiyo biashara Bwana ya mifugo, e Mungu, ufugaji wake ninauweka mkononi mwake. Jehova, ukamtokelezee, gusa hiyo mifuko yake, mifugo ikaweze kunemeka, mifugo ikaweze kuongezeka, pamoja na matumaini yake yaliyoanza kupotea, maana imekufa mingi katika kipindi cha nyuma. E Mungu, lakini sasa mifugo iliyosalia ni mifugo ambayo Bwana unaenda kuibarikia kwa namna ya pekee. Mungu, ninakusihi kama uishivyo Bwana ndani ya maisha yangu, ndani ya utumishi wangu, ninakuomba e Bwana ukamguse mtumwa wako huyu, ukamguse huyu mkulima katika jina la Yesu Kristo, ukakutane na haja ya moyo wake katika lile shamba la zabibu, katika lile shamba la kahawa, katika lile shamba la karanga, hiyo katika shamba la mahindi, ikiwa ni katika shamba liwalo lolote, iwapo ni shamba la mazao ya mboga mboga, Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kutana na haja ya moyo wake, iponye mimea yake, iponye mifugo yake, iponye biashara yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wewe uishie milele, usiyeshindwa na jambo lolote, unayebadilisha maisha ya mtu, wewe unayebadilisha mwelekeo wa mtu. Mungu ninaomba ukabadilishe mwelekeo wa mama huyu, mwelekeo wa mama huyu, mbadilishe, mbadilishe biashara yake inyanyue katika jina la Yesu Kristo. Badilisha Mungu mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Huyu baba amejitoa muda mwingi Mungu kukutumikia, lakini akiwa na jukumu lake. Baba, naomba mguse, msaidie Bwana, hitaji ambalo amekuletea amelileta mbele zako, hata limekuwa muda mwingi amekutumainia Bwana, yu karibu hata kukata tamaa. Na sasa Mungu ninamsogeza mbele zako. Ni wakati wa majilio, ni wakati wako Bwana wa kugusa biashara yake, wa kugusa kazi yake, wa kugusa nafasi yake kwa jina la Yesu. Wale wanaomwonea wivu Mungu wakatahayari watakapomwona amenyanyuka, wale ambao wanamkatia tamaa, Mungu wakatiwe moyo, maana sasa unaenda kumuonekania. Wale ambao Mungu amemuona amekuwa tasa kwa kipindi kirefu, na sasa Mungu anaenda kupata kubeba mtoto katika jina la Yesu Kristo. Amekutumainia na sasa anakuwekea nadhiri, ili Bwana utakapomtokelezea Mungu akaweze kukutolea sadaka nzuri kwa ajili ya kukushukuru. Mungu ninakusihi, mkumbuke mjoli wako, mkumbuke yule baba, mkumbuke yule mama katika kujitoa kwake kwingi na zile sadaka alizotoa nyingi kanisani. Mungu, katika eneo lile alilotoa Mungu yamkini sio kanisani, hapo alipotoa Bwana kwa wajane, ametoa kwa wahitaji, kwa kukuamini wewe Mungu. Ninaomba ukakumbuke sadaka yake ile, lakini ukakumbuke maombi yake, umbuka imani yake, hususan katika huduma hii, maana ni wakati wa majilio. Huduma ya ujenzi makanisa ni nafasi ya pekee kwa yeye anayeingia, yeye anayetumika, ambaye Bwana anaenda kumtokelezea kabla yeye hajakushukuru wewe. Mungu utakuwa umemfanyia. Mungu, ninamweka mkononi mwako mtu huyu ambaye yuko mbali, yuko katika nafasi inayotishiwa, anaweza kaikosa wakati fulani. Mungu amesemelewa maneno mabaya yenye kukatisha tamaa katika nafasi yake ya kazi. Mwingine hajapanda daraja kwa muda mrefu, lakini Mungu hajapojitahidi kujaribu kufanya kazi, lakini haionekani. Mungu hana kibali machoni pa mabosi. Mungu namweka mkononi mwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia kibali, na achilia kibali kwa wakubwa wake, na achilia kibali kwa safari za nje, na achilia kibali katika moyo wake. Mungu kampe kibali machoni pa watu, machoni pa wakubwa, machoni pa wafanyabiashara, machoni pa majirani. Mungu akapate kibali ili akawe baraka, maana kutamtolea, utamtokelezea, naye atabarikiwa, ataonekana naye ni mtu katika watu wenye baraka, wale ambao wamebarikiwa, naye atatajwa mbarikiwa. Ewe Mungu, naomba umtokelezee, naomba muonekanie yule mama, muonekanie yule binti, muonekanie yule jamaa, yule kijana ambaye yuko machimboni, ambaye tazama amejitahidi muda mwingi kwa ajili ya kuona Bwana, na yeye anatokeza, na yeye anabarikiwa, lakini kila kijaribu anapata ukinzani, anaona wenzake wakifanikiwa, lakini yeye haonekani. E Baba.
Sasa katika mkono huu atakaenda kuweka, e Bwana, naomba ukabariki, maana ameweka imani kwa huduma hii na ataenda kukutolea sadaka nzuri ya kukushukuru Mungu. Ninaomba neno hili naliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ombi hili nalitimie kwa jina la Yesu Kristo. Lipokee Bwana, litendee kama neno lako lilivyosema. E mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, sikiliza. Mungu wangu sio Mungu wa masihara, sio Mungu mwanasesere. Mungu wangu amenijibu, mimi ni shahidi, niko chini ya jua hili, ni shahidi namba moja. Mungu wangu amejaniacha hata kidogo. Nakwambia, umezoea kusikia majina makubwa makubwa ya waombaji, ya watumishi wa Mungu, nawe yuamkini umejikita katika kuweka imani juu ya majina makubwa makubwa, lakini nikwambie jioni hii ya leo, nikwambie katika kipindi hiki cha leo, achana na nadharia hiyo ya kuangalia majina ya makubwa ya wanaomba, lakini weka imani kwa Mungu. Mungu atumikae ndani yangu, maana nami ni mtumishi wa Mungu, nami sihitaji kujihesabia haki, lakini neno la Mungu ni moja, nami ninakueleza isikie sauti hii, maana nimepakwa mafuta na Bwana wa majeshi ya kwamba nikatende hili ninalolitenda, ili kwamba watu wakapate kujua ya kwamba yupo Mungu wa ujenzi makanisa, yupo Mungu wa ujenzi makanisa, na kuhakikishia hutajutia. Ukiamini hili neno hutajutia. Shika hilo, shika hilo, shika hilo, ulifanyie kazi. Imani yako inakuinua. Imani yako katika hili, Mungu anaenda kulithibitisha neno lake. Utaenda kupokea sawasawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen. Na sema hivi, rudia, sema amen. E mtu wa Mungu, ndiyo kaza hiyo ndani ya moyo wako. Mungu ameenda kuonekana. Mungu ameenda kuonekana. Utashuhudia, nami nakuelekeza mara baada ya kushuhudia tendo kubwa la Mungu alilolifanya ndani ya biashara yako, ndani ya nafasi ya kazi yako, ndani ya utumishi wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya mwili wako. Utakaposhuhudia, hakikisha unamshukuru Mungu kwa sadaka nzuri ya ujenzi makanisa. Nitakuelekeza utaipeleka wapi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, akunemeshe, akufanikishe katika biashara yako, katika utumishi wako, katika ndoa yako, katika matunda ya kazi yako, ikiwa ni ukulima, ikiwa ni uchimbaji, ikiwa ni uvuvi, ikiwa ni kazi wayo yoyote, Mungu akaiguse sawa sawa na ulivyoamini, na kuhakikishia hutajuta. Hii ni fursa. Sema hii ni fursa. Hii ni fursa ya kipekee. Unajua ni fursa kwa nini? Ni fursa kwa sababu Mungu anaenda kwanza kuanza yeye. Anafanya yeye kwanza. Aheri kutoa kuliko kupokea. Kinyume chake Mungu anaanza yeye. Anatoa kwako, anatoa, anakubariki. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Lakini unapopokea na wewe shukuru. Amen. Wewe shukuru. Wewe shukuru. Utajenga mnyororo wa kutoa na kupokea. Lakini katika huduma hii ameanza yeye, ametoa. Maana haya maombi yanaenda kukuonyesha kwamba hii ni huduma haina longolongo. Hii huduma haina pinda pinda. Hii huduma haibipu. Hii huduma imemaanisha, maana imetoka kutoka juu, imekuja kwa lengo la kukufanya wewe ufanikiwe. Sema amen. Jiandae. Utakapokuwa umebarikiwa, Utakapokuwa umepokea, usiache kumshukuru Mungu. Hiyo ndio condition pekee. Lakini Mungu anaanza. Kuna walio wanaofanya ibada wanasema toa kwanza alafu ndio upokee. Ni sawa na ndio kanuni ya Mungu. Lakini anakuonyesha mfano yeye. Na alishakufanya. Maana Biblia imesema alishafanya. Yaani anakuambia wewe aheri kutoa kuliko kupokea. Alianza yeye Mungu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Kwa hiyo hakuna jipya, alishaanza na sasa hivi ataanza. Atakubariki kwa kuamini haya maombi yamefanyika. Atakubariki, halafu akishakubariki umepokea, usisahau kutoa. Utakapokuwa umetoa ndo umeanzisha mnyororo wa toa pokea, toa pokea. Utaendelea kutoa na Mungu ataendelea kukubariki zaidi na zaidi. Na kuhakikishia hakuna maigizo ndani ya neno la Mungu. There is no dramatic action. Hakuna maigizo, hakuna kuigiza ndani ya neno la Mungu. Ni kweli na amina. Baada ya kusema haya, mtumishi wa Mungu, nipende kukujulisha katika vipindi vinavyokuja mwendelezo wa maombi ya mtindo huu utakuwaje. Moja, kila Alhamisi saa 2:30 jioni usiku tutakuwa na kipindi cha maombi kwa Global Donor. Maombi kwa Global Donor. Maombi kwa mfadhili wa ujenzi makanisa. Kila Alhamisi saa 2:30. Na kwamba kwako wewe jukumu lako kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu, kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu utatuma SMS kwa namba nitakayokutajia mwisho wa kipindi, ambazo zitakuwa zinaeleza jina lako na hitaji lako unaloomba Mungu akakutane nalo. Tutayapanga Jumanne na Jumatano ni siku ya kupangilia hayo maombi, jinsi gani tunayatiririsha. Kwa siku ya Alhamisi tutayaombea, halafu Mungu ataenda kukuonekania. Lakini hata sasa, endapo Mungu kwa maombi ya leo atakuwa kwako ameridhihirisha, maana ameridhihirisha, anaenda kulidhihirisha, lakini kwa leo yamkini wewe tayari umeshaona hicho kitu. Ninaamini kimekwisha kufanyika, lakini kuona inawezekana mwingine ataona sasa, kesho ataona, kesho kutwa mwingine ataona, kwa sababu mna utofauti wa namna ya kuona, lakini Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo utakapokuwa umeona Mungu alichokifanya, usisite kuandika SMS kwamba pamoja na maombi unayohitaji kwa siku nyingine, lakini Mungu tayari amekwisha kukutana nawe katika ABC, ili tuendelee kulitukuza jina la Bwana pamoja na watu wakajue ya kwamba nini kinachoendelea. Ndio Ujenzi Makanisa huduma inavyofanya kazi. Kwa hiyo, pendwa msikilizaji, siku hii ya leo, kabla sijaenda kukuaga na kusisitiza, hii ni fursa. Hii ni fursa, itumie. Yamkini umeenda kuombewa sehemu sehemu, yamkini ulipokea, lakini yamkini uliambiwa toa sadaka kiasi fulani, halafu ndio utaombewa. Mimi sikatai wala siko hapa kuchallenge mtumishi wa Mungu awaye yote, maana naye ameitwa kivyake. Kila mmoja ni mtumishi kwa ajili ya Mungu huyu huyu. Sote ni waajiriwa. Sina haja ya kukosoa chochote.
Lakini mimi nakupa hii ya kutoka hapa madhabahuni, ina utaratibu huo. Utapokea ndipo utashukuru, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pata utaratibu huo, utaandika SMS. Usinipigie simu, tafadhali kwa sasa usinipigie simu. Yamkini naweza nikachelewa kurespond au nisirespond kwa sababu nimeshatoa utaratibu. Nitadili na message mpaka hapo baadaye. Siku nitakapotaka kupokea simu nitakueleza, tutaenda live, lakini kwa sasa tuende kwa utaratibu huo. Amen. Mpaka hapo baadaye. Ninaenda kuhitimisha na nikupe hizi namba ambazo utaandika message kwa ajili ya kuleta hitaji lako kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio mwisho, ili kutoa nafasi ya kuratibisha hizi message, maana zitakuwa nyingi sana, ili kwamba siku ya Alhamisi itakayofuatia zifanyiwe utaratibu wa maombi. Zitafanyiwa utaratibu wa maombi. Na haya maombi ni maombi ya mfadhili wa ujenzi makanisa. Wewe na mimi ni mfadhili wa ujenzi makanisa. Jiandae. Hii ni fursa. Hii ni fursa. Mungu anaenda kukutokelezea. Mungu anaenda kukuinua. Namba ambazo natakiwa utumie ni hizi zifuatazo. Voda 0767 432 710. Narudia 0767 432 710. Tigo 0654 566 871. Narudia 0654 566 871. Lakini pia mpendwa msikilizaji, wewe utakayependa kuwasiliana nami kutoa hiyo sadaka yako katika akaunti namba ya benki ya CRDB, akaunti namba ni 0152000 K8JW00. Tarudia, akaunti namba ya CRDB Bank namba 0152000 K8JW00. Mungu akubariki, na katika kipindi kinachokuja nitakuletea kipindi kizuri lakini chenye maudhui haya haya ya kuhusu kufadhili kazi ya Mungu. Kazi ndo imeanza. Tutakuwa na mfululizo wa maombi na jumbe za Mungu. Kwa leo nitaishia hapa na kualika upende kusubscribe kwa kubonyeza kwenye kile kikengele, kulike kwa kubonyeza pale kwenye kidole, lakini pia kushare ukabonyeza pale kwenye neno share, lakini pia kucomment. Vyote hivi vina maana kwetu na pia vina maana kwako, ili uendelee kupata taarifa zetu zikiwa update. Lakini pia ujumbe na huduma hii kapate kujulikana na kwa wafadhili wengine na kwa global donor wengine. Unaposhare, unapofanya hayo ninayokuelekeza, na wengine wanapata kujua, na wengine wanaendelea kutumika, na wengine wanaendelea kufaidika na huduma hii. Mpendwa msikilizaji, kwa hapa napenda kukuaga nikisema Mungu akubariki. Bye.